Nadhani washabiki wa Simba wanakumbuka sana kwamba misimu miwili, mwaka 70, mwaka 88 na mwaka 89 ilikuwa misimu mibaya sana katika Sana, yani dhoofu kulali wanaita ile.
Kwa magharibi ya roho.
Ndio Simba ile ya mwaka 88 na 89. Nakumbuka kwa nini ilifikia sasa mzunguko wa pili Simba iko katika hali tete na kuna mechi ambayo sisi Pilsner tunacheza na Simba. Je, hiyo mechi kwamba tukiwafunga tunawabariki Simba
Rasmi.
kuwashusha daraja. Na uwezo wa Pilsner kuifunga Simba ulikuwepo kwa sababu mzunguko wa kwanza Pilsner ilishinda Simba goli 2. Na huu wa pili ilionyesha dhahiri kwamba kasi ya Pilsner Simba haiwezi kusimama. Na ile nini line up ya nini ya Pilsner ilikuwa inatisha wakati huo. Sasa nini walichofanya viongozi wa Simba wakati huo? Waliona hapana, lazima wanini yani wanifuate mimi. Walinifuata, nakumbuka marehemu mzee Yusuf Azali ambaye ndio alikuwa katibu mkuu, marehemu mzee Juma Salim ambaye ndio alikuwa mwenyekiti, na captain alikuwa mkongwe Malota Soma. Tulikutana Ilala, nilikwenda Ilala kwa mzee Yusuf Azali. Tulifanya kikao pale, mimi nikiwa mchezaji wa Pilsner, lakini nilikwenda kuitikia wito ule kwamba tumekuita father. Sio kwamba nimeitwa kwamba nilikuwa natakiwa kupewa pesa kama hivi watu wanavyojua kwamba kuna kuuza mechi, hapana. Niliitwa kwamba hali imekuwa Tete.
ngumu.
Sawa, wewe uko Pilsner, lakini hali ya Simba unaijua kwamba wewe umetokea huko, utatusaidiaje? Sasa nilichokiona mimi wakati huo kule tuko watu wangapi Pilsner hapa ambao tumetokea Simba, mimi na Julio. Julio ndio yuko beki nini duara la kati pale. Lakini wakati huo sisi tumeondoka Simba huku, tuliachwa, tulikataliwa kwenye usajili kwamba hatuwezi. Sasa ilikuwa ngumu kumshawishi Julio kwamba tukae chini na uongozi wa Simba kwa sababu Julio bado alikuwa na hasira nao wale. Sasa viongozi walitumia wenyewe tu busara ambao wanajua kwa nini walicho busara kwa nao kuniita mimi. Na waliponieleza nini haya ujumbe huo, nikaambia sawa, mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu kwamba Simba ni kweli timu yangu, nitaisaidia Simba. Nikawaahidi, na ni kweli kilichotokea ni yale yale, yani kwamba dakika 10, kwa sababu sisi nini yetu ya mbele, washambuliaji wetu wa mbele wengi walikuwa wana nini ya Yanga. Yani tulikuwa na watu kama Said Mrisho alichezea Yanga, kulikuwa na watu Kangilila Mofi Yanga, kulikuwa na Rajab Rashid marehemu Yanga, kulikuwa na Isaac Makatika Yanga. Kwa hiyo sisi safu yetu ya mbele ilikuwa na uchu, ikikutana na Simba hakuna mjadala. Sasa
hapo kocha nani kwanza?
Kocha wetu sisi alikuwa marehemu Sila Said Mzirai.
Twende lete kazi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 Said Mrisho goli lile kule kawa nini kawafunga Simba
kaskazini huko.
Sasa nikawa dakika 10 tushafunga. Nifanyeje? Dakika 20 nikajaribu kutaka kufanya fiksi kama mimi kipa kwamba Simba warudishe goli. Marehemu Rafael Paul alipanda na mpira huko. Alitoka na mpira kule akapanda. Sasa akawa anaambaa. Sasa anaambaa na mimi namuona kabisa huyu Rafael Paul anataka kupiga cross. Sasa nifanye nini? Ngoja nitoke. Nitoke niliache lango kabisa. Nikijua kabisa huyu anauleta ule mpira kwangu. Sasa mimi nikaliacha ile goli kama mita, nikaja kwenye ninio sita. Sasa kumbe mimi wakati nakuja kwenye sita hapo, Jamhuri Kihwelo naye anacheza na akili yangu mimi. Yaani mimi naangalia ule mpira wa Rafael Paul nishatoka goli na Jamhuri Kihwelo akanizunguka akaenda kusimama kwenye mlingoti pale. Kwa hiyo ile cross ya Rafael Paul kweli imekuja golini, ikiwa inaingia golini. Jamhuri akautoa kwa kichwa ule mpira na kuniambia kwamba bwana, hawa hamna kuachia leo, hawa washuke. Sasa maneno hayo nakumbuka zamani uwanja wetu wa Shamba la Bibi kabla sasa hivi mambo mazuri. Washabiki walikuwa wanakaa humu. Nakumbuka goli la kule, lile goli kule ambalo Jamhuri ameokoa. Watu walikuwa wanakaa pembeni. Kwa hiyo washabiki wa Simba pale wakawa wanaongea Wamejipanga kwa sio humu kwenye chalk line.
wamejipanga kwenye machuma.
Sio wewe humu.
Okay, pembeni
Washabiki wengi wa Simba walikuwa wanapenda kukaa mle. Humu wanakaa. Zamani unajua watu wanaruka wanakaa pale. Sasa mtu hapa anaongea, yani mimi niko golini anaongea, mimi nasikia anamwambia Jamhuri, Jamhuri, kumbuka ulikotoka. Jamhuri unazuia, unataka Simba ishuke. Jamhuri Kihwelo huyu jamani Julio.
Kweli hali ilikuwa mbaya.
Bana Julio hatari.
Julio lakini alikuwa na hasira. Yeye Julio alikuwa anasema hawa sio walitukataa. Sasa sisi wacha tuonyeshe kwamba tuna uwezo, acha tuwashushe. Lakini sasa washabiki waka waelewi, wanasema Julio, Simba ishuke daraja na wewe upo na Faza upo hapo. Aingia akilini. Kwa hiyo mpaka kipindi cha kwanza lile goli ka goli moja.
Moja.
Sasa ndani tulivyoingia mle mimi sasa ilibidi nifanye kazi ya ziada kumbembeleza Julio kwamba Simba inahitaji sare, sio kutufunga. Wanahitaji sare, yaani wanahitaji ili goli moja tuwafunga, wakirudisha Simba amepona. Sasa sisi cha kufanya nini? Kama forward yetu itafunga goli la pili, tufanye kila anavyojua, tu ziwe 2-2. Kama litadumu ili goli moja, goli moja tu basi bwana. Ndio Julio aliporudisha akili yake ndani ya dakika 40 hapa kona iliyopigwa huku na si marehemu Edward Chumila nadhani ndio Malota Soma akapiga kichwa na kurudisha lile goli.
Akatulia.